Naomba niwashukuru sana kwa Mount Guard Salute na paredi mlioniandalia kwa siku ya leo, ambapo ni siku ya kwanza na ripoti makao makuu ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Asanteni sana. Salute ilikuwa nzuri, paredi pia ilikuwa nzuri sana. Kwa hiyo asanteni sana kwa maandalizi hayo. Kama mnavyofahamu, niliapishwa na Mheshimiwa Rais siku ya tarehe 3 mwezi wa pili mwaka huu kuwa Kamishna Jenerali wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Nafahamu ni jukumu zito, nafahamu kabisa hilo, lakini ni imani yangu kwamba jukumu hilo nitafanikisha kwa ushirikiano wenu mkubwa mtakaonipa, na nina imani kwamba mtafanya hivyo. Kwa hiyo naombeni sana ushirikiano wenu, na pamoja na hayo nashukuru pia kwamba nimetoka kwenye taasisi ya kijeshi kama mlivyo nyinyi. Kwa hiyo mambo yetu ya kijeshi yanafanana, hayana jipya. Utamaduni utakaokuta jeshi hili vile vile utaukuta jeshi jingine. Hilo nashukuru sana. Hivyo basi, ninapoongoza askari wenzangu najisikia kufarijika. Nikiwa bado mgeni katika idara hii au katika Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Kwa sasa naweza nisiwe na mengi zaidi, kwa sababu bado nakusanya kulielewa jeshi, kufahamu mambo mengi yaliyopo jeshini. Kwa hiyo sidhani kama nitakuwa na mengi zaidi kwa siku ya leo, lakini kwa siku zijazo, siku za usoni, nina imani nitaongea zaidi. Sasa basi, pamoja na ugeni huo, naomba nitoe machache. Naomba nitoe machache kwenu maafisa na askari wa jeshi letu la zimamoto. Naomba nianze na msisitizo wa kufanya kazi. Maafisa, askari, tufanye kazi. Si muda wa kutega kazi, si muda wa kutokuwajibika. Sote tunafahamu awamu ya 5 inaongozwa na Mheshimiwa John Pombe Magufuli imejichanganua kuwa ni awamu ya kazi. Kwa na sisi hatuna budi kufanya hivyo. Tuchape kazi jamani. Tuchape kazi kujenga nchi yetu. Jeshi la Zimamoto liko kwa mujibu wa sheria, kwa kazi zetu ziko wazi kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu zilizopo. Hilo ni moja. Na nimesisitiza kazi. Kingine, jeshi letu la Zimamoto na Uokoaji halifahamiki sana. Kwa nini halifahamiki? Tuulizane wenyewe. Wakati huo huo, jeshi letu lina majukumu makubwa na muhimu ya kisheria: kuokoa mali na kuokoa maisha ya watu. Kwa nini tusifahamike? Basi hilo ni sisi wenyewe. Kutokufahamika ni sisi wenyewe, kwa sababu tukienda katika misingi ya kisheria tuna majukumu muhimu muhimu tena muhimu sana katika jamii. Sasa tutafahamika pale tutakapofanya kazi ndani ya jamii.
Kwa tujitoe kimasomaso kama askari, tutekeleze majukumu yetu tuliopewa kwa mujibu wa sheria ili jamii pia itufahamu. Mimi nilikuwa jeshi jingine, lakini baada ya kuja zimamoto nilisoma sheria na kanuni za jeshi la zimamoto na uokoaji. Nikaona sisi ni watu muhimu mno. Hakuna namna tunaweza tukakaa kando kwenye jamii. Sisi jukumu letu halikwepeki. Tunaokoa mali na maisha ya watu. Kwa hiyo utaweza kuona kwamba sisi tupo kila sehemu. Jamani, maofisa askari, tujitahidi basi kuwa kila sehemu ili tutekeleze majukumu yetu tuliopewa kisheria. Kingine naomba nisisitize nidhamu. Nidhamu kwa askari ni kitu muhimu sana. Na nidhamu inafundishwa kuanzia vyuoni kwetu huko tunapofanya mafunzo ya uaskari. Bila nidhamu ndani ya uaskari hatutafanya kazi. Tutabishana kwa sababu nidhamu hakuna. Tutachelewa kufika kwenye matukio kwa sababu nidhamu hakuna. Tutafika kwenye matukio wakati moto ushazimika tayari na mali imeteketea na watu wamekufa, tumeshindwa kuwaokoa kwa sababu hatukufika kwa wakati. Maofisa, askari, nasisitiza nidhamu. Tuko pamoja kwenye hilo. Nidhamu ndio askari. Mtakumbuka hata mlipokuwa mafunzo, kutwa nzima unalazimishwa usugue buti kwa maji na pamba. Maana yake ni nini ile? Ile maana yake unajengwa nidhamu, unajengwa usikivu, unajengwa utayari wa kupokea amri kama askari. Kutwa nzima unasugua buti na maji na pamba, maana yake nini? Ni nidhamu hiyo. Unafundishwa nidhamu. Kwa jamani, naomba nirudie, nidhamu ni kitu muhimu. Sasa hivi jeshi letu limeingia kwenye mfumo wa ukusanyaji wa maduhuli ya serikali kwa njia ya mtandao GEPG. Maduhuli yote nasisitiza, maduhuli yote nasisitiza yakusanywe kwa njia ya mtandao na si vinginevyo. Zamani tulikuwa tunakusanya kienyeji nafikiri. Sasa hivi tuna mfumo mzuri wa makusanyo ya maduhuli kwa njia ya mtandao na wala si vinginevyo. Sote tunafahamu jeshi letu lina changamoto ya vitendea kazi. Swala hili lipo serikalini na ni ndoto zetu kwamba iko siku litakuwa ni hadithi. Tuna imani serikali yetu sikivu ya awamu ya 5 chini ya jemadari amiri jeshi mkuu Mheshimiwa John Pombe Magufuli italiona hilo, na iko siku tutakuwa na vitendea kazi. Kwangu mimi swala vitendea kazi naliona ni swala la muda mfupi. Kwa hiyo maafisa askari tufanye kazi kwa hiki tulicho nacho, tujitume. Vitendea kazi tuna imani vitapatikana. Na kwa upande wa maslahi ya askari, nimepata taarifa kwamba madeni yameshahakikiwa kwa wale waliokuwa na dai serikalini, Kwa hiyo tuwe wapole hadi hapo hazina itakapotoa pesa, basi madeni yatakuwa yamelipwa.